Okay, naomba tuendelee kwenye upande mwingine. Tulikuwa tumesema somo letu linahusisha mhubiri mwenyewe au mtumishi mwenyewe na ujumbe. Sawa? Mjumbe na ujumbe. Sasa tuangalie ujumbe wa mhubiri. Tayari tushamuona mhubiri awe mtu wa aina gani, awe na sifa gani. Sasa tuangalie kwenye ujumbe. Mara nyingi kupata ujumbe wa kuhubiri ni kazi ngumu. Kwa hivyo tunaangalia ujumbe wa mhubiri. Kupata ujumbe wa kuhubiri ni kazi ngumu, wapendwa. Kweli si kweli? We kama hujawahi kuambiwa njoo uhubiri ndio utakayehubiri Jumapili, huwezi kujua. Lakini nataka nikwambie kuupata ujumbe ni kazi ngumu. Labda kama unao wa kukopi na kupesti, ambao uliusikia sehemu fulani alafu unakuja nani, ambayo sio mbaya pia, sababu Biblia inasema mambo uliyoyasikia kutoka kwangu waambie na wengine, sio mbaya. Kama ni ujumbe ambao tayari umegusa moyo wako na unahisi kabisa huu ndio ujumbe ambao Mungu anataka niwaambie watu hawa, sio vibaya kufundisha ule ujumbe. Lakini kama ni unamtafuta Mungu hasa akupe ujumbe na kuutengeneza mpaka upate ule ujumbe, wapendwa, ni kazi ngumu, sio kazi dogo. Katika sura hii tutajifunza jinsi mchungaji au mtumishi atakavyoweza kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kupanga ujumbe. Hivyo mhubiri afuate kanuni 10 anapochagua kichwa cha ujumbe wake. Hebu kwanza tuangalie kanuni tatu kuhusu mchungaji mwenyewe kwenye sehemu ya kutengeneza ujumbe. Sasa sio sifa zake, bali kama mtu ambaye anatengeneza ujumbe, tuangalie kanuni tatu kuhusu mchungaji. Kanuni ya kwanza ni kwamba mchungaji awe na muda wa kusoma Biblia na kuomba kila siku. Yaani kama mtumishi wa Mungu unapaswa kuwa na muda wa kusoma Biblia na kuomba kila siku. Yaani kama we ni mtumishi ambaye unatamani Mungu akutumie na unatamani Mungu akupe neno, ni lazima uwe mlaji wa neno. Maana yake kila siku uwe na muda wa kuomba, kila siku uwe na muda wa kusoma Biblia. Kila mtumishi anatakiwa kutenga muda wa ibada binafsi, aidha asubuhi au jioni, ni wewe mwenyewe, au inawezekana mchana. Lakini kwa nini tunasema asubuhi na jioni? Kwa sababu ni muda kidogo ambao haupo busy. Mchana unaweza kuwa na nani. Unajua sisi Ukristo wetu ni tofauti sana na Ukristo wa wenzetu kutoka nchi za magharibi. Yaani unakuta kwamba ni mimi nimekaa na watu wazungu sana, na kwenye kusoma, kwenye nini, lakini unakuta ya kwamba wao wakiamka asubuhi, kitu cha kwanza mtu anachukua Biblia anasoma, anakuwa na muda wa ibada yake binafsi, labda ana kahawa yake anakunywa au chai, huku anasoma Biblia asubuhi kabla hajafanya kitu kingine chochote. Hii ya jioni sio sana, lakini hii ya asubuhi ambayo sasa inajenga, inakuwa ni nidhamu, yani inajenga discipline, inakuwa ni spiritual discipline kwamba yeye akiamka lazima maombi na kusoma neno. Sisi sana sana ni kwenye kuomba. Utakuta mtu kaamka saa 9 mpaka saa 8 au mpaka saa ngapi, saa 8 mpaka saa 9 au mpaka saa 10 yupo kwenye maombi, lakini hajachukua hata Biblia kuisoma, alafu anaanza siku. Kwa hivyo unakuta ya kwamba mara nyingi maombi yetu hayana neno la Mungu, na ndio maana sisi ni waombaji sana, lakini maombi yenyewe hayajibiwi, sababu sio maombi sawasawa na neno la Mungu. Ni maombi tunayoita maombi ya ubinafsi, tunaita soulish prayers. Ni maombi yanayotoka kwenye nafsi, yaani ile nafsi kama imechoka, basi ni maombi ya kulia, yanatoa uchofu wa nafsi. Kama umeishiwa pesa, ni maombi ya kuomba pesa.
Bwana nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Kwa hiyo ni maombi yanayotokana na nafsi, hali ya nafsi ilivyo. Sio maombi yanayotokana na neno la Mungu linasema nini kunihusu leo. Nitamke neno la Mungu kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu hatuna neno. Utaombaje neno wakati huna neno? Kwa tunawafundisha watu sana kuomba, lakini sio kulisoma neno. Kwa ile discipline ya kusoma neno la Mungu kila wakati, kila siku inakuwa yani haipo. Kwa hivyo hata mtu anapoitwa na Mungu sasa kuingia kwenye huduma, unakuta ya kwamba hana muda wa kulisoma neno. Labda anasoma neno Jumamosi kwa ajili ya Jumapili kwa ajili ya kuhubiri. Kama sio Jumamosi usiku, kesho anahubiri. Lakini kumbe mahubiri yanapaswa kutoka kwenye kile ambacho tayari umekisoma. Biblia inasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawakumbusheni yote niliyowafundisha. Sasa atakukumbushaje kitu ambacho hukijui? Sababu siwezi nikakwambia unakumbuka jana jioni eh? Unakumbuka tulivyo wakati ni kitu jui, si kweli. Maana yake hapo lazima nianze kukufundisha jana nilikuwa nafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo huwezi kukumbushwa kitu ambacho huna. Kuna watu wengine wanasema chuo cha Biblia kufanya nini? Tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kukumbusha kile ambacho tayari unacho. Unacho. Hata anamwambia nitawakumbusheni, atawakumbusheni yote niliyowaambia. Kwa hivyo tayari wanayo, sawa, lakini wanahitaji wa kuwakumbusha. Sasa hilo ni tatizo. Mungu atusaidie sana. Ya kwamba kumbe tunapaswa kuwa na nidhamu ya kila, kama ni asubuhi, we inategemeana. Kuna watu wa asubuhi na kuna watu wa jioni. Ya kwamba asubuhi ndio yani akisoma anaweza kuelewa. Mwingine asubuhi hawezi. Lakini jioni watu wamelala, yeye ndiye anaweza kusoma. Kwa hivyo inategemea na we mwenyewe ni mtu wa asubuhi au ni mtu wa jioni. Umeona? Kwa hiyo unachagua muda wako wa kulisoma neno la Mungu. Ndio hapo ya kwamba we kama unataka, nataka nikuambie kweli kabisa, kama unataka Mungu akutumie. Yaani sio kama ni kimchezo mchezo tu, mimi napita pita tu hapa. Lakini kama unataka kweli uwe mtumishi wa Mungu, lazima hii nidhamu uwe nayo ya kusoma neno la Mungu, kulila neno la Mungu, kusoma neno la Mungu na kuomba. Mambo hayo mawili. Kwa hivyo kanuni tatu, mojawapo ni kwamba mtumishi wa Mungu lazima uwe na muda wa kulisoma neno la Mungu na kuomba kila siku, kila siku. Mbili, jifunze Biblia yako. Ya pili, jifunze Biblia yako. Soma Biblia kwa mpango unaoeleweka. Sio ile ya kufumba macho, alafu unafumba macho, alafu pale unapofungua, fua. Haya, hapa ndio nitasoma. Kuwa na utaratibu ya kwamba yani nitasoma, niko kwenye kitabu cha Yohana. Unasoma kitabu cha Yohana sura baada ya sura. Soma kwa mpangilio unaoeleweka. Soma kwa mpangilio unaoeleweka. Yaani kwa wenzetu ni wachache sana unaweza kukuta mtu ambaye hajasoma Biblia mwanzo hadi mwisho. Ni wachache sana. Utakuta ya kwamba mimi nishamaliza Biblia. Wengine mtu anakuambia mimi kwa mwaka nasoma Biblia mwanzo hadi Ufunuo mara tatu. Mara tatu. Mwanzo hadi Ufunuo mara tatu. Sitaki niulize hapa ni wangapi tumesoma mwanzo hadi mwisho, hadi Ufunuo. Inawezekana wachache sana. Soma Biblia kwa mpangilio. Soma sehemu ya maandiko mara kadhaa kwa njia tofauti. Umeelewa eh? Soma maandiko unayosoma lakini rudia tena na tena kwa njia tofauti tofauti. Soma kuona kila kitu na ujitambulishe nacho. Soma na kuelewa muktadha. Ya kwamba huyu mtu anaongelea nini, muktadha wake ni nini, nini kinachoelezewa. Hiyo ndio kusoma. Maana yake hapo unafanya, tunasema study, sio reading, si ndio eh? Kuna kuread na kuna kustudy. Kuna kusoma na kujifunza. Sio kujifunza. Kiswahili hakina maneno. Kujifunza Kiingereza ni learning.
Unaona eh? Kwa hivyo hatuna neno la study, sababu learning ndio kujifunza. Lakini ni ile hali ya kwamba unakula unatafuna, sio unatia mdomoni na kumeza. Kuna ile kutia mdomoni, kwa hivyo unasoma kama kisa tu, lakini kuna ile kurudia tena. Hapa Paulo alikuwa anaongea na nani? Nini kilichokuwa kinaendelea kipindi kile? Kuna nini? Kwa hivyo unakuwa hata na vitabu tunaita vitabu saidizi, si ndivyo eh? Vitabu saidizi, commentaries zile. Commentary ni nini kwa Kiswahili? Commentary ni vitabu ambavyo ni saidizi vya kuelezea Biblia. Manake vina mafafanuzi zaidi ya nini kilikuwa kinaendelea. Wakati mwingine kuna vitabu vinakuelezea historia ya kile kilichokuwa kinatendeka pale. Vitu kama hivyo vinakusaidia, manake hapo ndio unafanya study. Lakini hata kama huna hivyo vitu vyote, haina maana ya kwamba huwezi. Uzuri sasa hivi kwenye Biblia unaweza ukadownload hata Bible commentary. Inaitwa nini kwa Kiswahili commentary? Ta nini?
Ni kama vile mtu anaelezea kile kitu.
Ndio, haya ni maelezo, lakini lipo neno linaloita commentary. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hata Biblia zingine zina commentary huku nyuma. Inakuwa na commentary, kwa hivyo inakutafutia neno alafu inakuambia hili neno maana yake ni nini. Lakini nikiwa na maana unaweza kudownload kwenye Biblia vitu vinavyokusaidia. Lakini hata kama huna kusoma Biblia, ukirudia ule mstari tu ukisoma mara nyingi kupata ujumbe hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu ukirudia mara ya pili, ya tatu, unakuta kuna mwangaza, kuna nuru. Ni kama Roho Mtakatifu sasa anaanza kuliangaza lile neno ndani yako upate kupata ufahamu, ujumbe wa ndani. Yaani zile tunasema siri zilizofichika kwenye neno la Mungu. Tuko pamoja eh? Omba kuhusu kile ambacho unasoma, ujaze ghala yako ya neno la Mungu. Biblia inasema tujazwe kwa wingi neno la Mungu. Hapo tuko kwenye pointi ya kwamba jifunze Biblia yako. Kuwa na daftari la kuandika mafafanuzi ambayo Roho Mtakatifu anakuletea. Sasa unaona hiyo ni study sasa. Sababu kusoma Biblia kama nasoma tu nitaichukua tu nasoma tu, lakini nikiwa na notebook pembeni ambayo daftari ambayo naandika kile ambacho na sababu tunasema ya kwamba kitu unachokisoma ukikiona ukisoma tu unapata percentage fulani, lakini ukikiandika ndio kinazidi kustick kwenye akili zako. Tuko pamoja eh? Ehe, kwa hivyo andika kile ambacho Roho Mtakatifu anakuambia. Anakuambia nini? Jambo la tatu. Kwa hivyo jambo la kwanza, la pili, la tatu inasema mchungaji awajue watu wake. Hii ni sehemu ya mahubiri ya kwamba tunaangalia kuhusu kanuni tatu kuhusu mchungaji au mtumishi mwenyewe inapokuja kwenye sehemu ya ujumbe. Kwa nini unapaswa kuwajua watu wako inapokuja kwenye kuandaa ujumbe wako? Kwa nini? Kuna umuhimu gani nijue ni watu gani naenda kuongea nao? Kuna umuhimu gani?
Itasaidia kuandaa kitu ambacho kinaendana na hali yao, sababu inawezekana kuna mahali watu wanahitaji kutiwa moyo, kuna mahali panahitaji watu wahubiriwe injili ya moto ili upate ule uamsho.
Yes. Yes. Yes.
Kwa lazima mtu ujue kwamba hili kundi naenda kulihudumia ni kundi la aina gani.
Umeelewa eh? Umeelewa pointi yake? Muhimu sana ya kwamba kwenye sehemu ya kuandaa mjumbe lazima mtumishi uelewe ni watu wa aina gani, hata kama ni ujumbe wa kwenda tu nje kushuhudia. Kwa mfano tuko hapa Zanzibar, ujumbe wako hautofanana na kwenda kwamba unaenda kushuhudia Dar es Salaam. Unajua wabongo, yani wewe unaingia na Biblia, unapiga Biblia Injili, lakini hapa lazima ujiandae pia na mistari ya Korani kidogo na mambo ujue kidogo, sababu maana yake unawajua wale unaowaendea na ujumbe wako. Hivyo hivyo hata kama ni kanisani lazima uelewe watu wako. Kwa mfano hata mimi nimekuja hapa kama mtoa hotuba au mwalimu. Kwenye akili zangu wakati najiandaa nilikuwa na nyinyi kwenye akili zangu. Ndio maana sijaanza hapa kuja kusema good morning everyone, alafu nianze kubonga Kiingereza hapa.
Kwa sababu unajua watu ambao ninaowaendea ni kweli kunao wanaoelewa hicho Kiingereza, kunao hawaelewi. Kwa hiyo lazima uwajue watu wako. Halafu pia kuwaelewa, kwa nini waelewe watu wako? Unaweza kukuta ya kwamba ni kanisa ambalo liko kwa mfano karibu na chuo. Ha? Na chuo. Hivi utafundisha kama mtu ambaye anafundisha watu wa kijijini kule. Kwa hivyo lazima ujumbe wako utapiga, utachanganya kidogo akili za wasomi. Kwa hivyo ujumbe wako utaenda kisomi zaidi. Roho Mtakatifu yuko pale pale, lakini ujumbe wako lazima utaenda kisomi kwa sababu unawafundisha wasomi. Hutofundisha tu yani kama vile unawafundisha watu wa kule nani. Yani hapo maana yake lazima uingie kufanya study na wakati mwingine kuleta historia, mambo ya kihistoria, na inawezekana hata ukisimama kama ni mgeni lazima ujitambulishe na ujitambulishe kusoma kwako. Sababu unaongea na wasomi. Ya kwamba mimi naitwa fulani, nina degree hii, sababu unaongea na wasomi. Lakini kule kijijini umeenda kuambia watu, jamani nimesoma, nina degree hii na hii, hawatakuelewa, hawakuelewi. Kwa hivyo inategemea watu gani unaowaambia, unaongea nao, ya kwamba inakupa picha. Lakini kama alivyosema, unaweza kukuta ya kwamba lile kanisa linapitia hali fulani, labda limeondokewa na mchungaji. Umeona? Utaenda na ujumbe ya kwamba lazima mtubu, sijui nini. Yaani lazima utaenda na ujumbe ambao unaendana na ile hali ya kuponya mioyo ya watu waliojeruhika. Ndio sababu ya kuwajua watu ambao wajue watu wako, ya kwamba wanapitia kwenye kipindi gani, wanapitia kwenye mazingira gani, wako kwenye hali gani. Je, hali yao ya kielimu ikoje? Hali yao ya kiuchumi ikoje? Je, ni watu ambao wanahitaji kufundishwa mambo ya kutoa ili uchumi wao uinuke? Ni watu ambao au unakuta ni watu, ni kanisa ambalo linajua tayari utoaji ni nini, na unaona kabisa ni watu watoaji. Hutoanza kwenda kuambia hamtoi ndio maana mmelaaniwa. Wataanza kushangaa, kuna tumelaaniwa. Tumelaaniwa tena. Unaona, kwa hivyo lazima uangalie ya kwamba ni watu wa aina gani unaowafahamu. Fahamu maisha na matatizo ya watu wako ili yapate suluhisho la kimungu kupitia nini? Kupitia ujumbe wako, si ndio? Yaani kujua matatizo wanayoyapitia, utajua ya kwamba watapata Mungu atakuhudumia kwa jinsi gani, kwa jinsi hiyo ambayo utaweza kuwaponya wale watu. Lakini sasa unaweza kuitwa sehemu ambayo hujawahi kuwepo pale, si ndio? Hujawahi kuwepo pale, huwezi kuanza kumwambia mchungaji, hebu nipe hali ya kichumi ya watu wako ikoje? Ni wasomi? Haina haja. Yupo Mungu ambaye anawajua. Kwa hivyo wewe muamini Mungu ya kwamba atakupa ujumbe utakaowagusa wale watu. Tuko pamoja eh? Yaani utashangaa, unaweza kwenda pale unawahudumia unashangaa, lakini kama ni mtumishi wa kanisa lile, wewe ndiye mtumishi, ni lazima uwajue watu wako ya kwamba ni watu wa aina gani unaowahudumia. Tuko pamoja eh? Hayo ni mambo matatu muhimu sana inapokuja kuhusiana mjumbe na ujumbe kama mtumishi wa Mungu. Lakini sasa hebu tuangalie kanuni tatu kuhusu Biblia. Tumeangalia kanuni tatu kuhusu mhubiri au mtumishi mwenyewe. Sasa tuangalie kanuni tatu kuhusu Biblia. Jambo la kwanza, jiepushe na masomo yasiyo ya kawaida. Jiepushe na masomo yasiyo nini? Ya kawaida. Kama mtumishi usijizonge na masomo yasiyo ya kawaida. Masomo yasiyo ya kawaida kama yepi? Moja, jiepushe na masomo yasiyo ya kawaida. Kanuni tatu kuhusu Biblia, jiepushe na masomo yasiyo ya kawaida. Jambo la kwanza, yale ni masomo ambayo yale ambayo hayajaelezwa wazi katika maandiko. Mfano, ubatizo wa wafu, malaika waliotenda dhambi. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza ubatizo wa wafu. Lipo kwenye Biblia limetajwa, lakini halina maelezo sehemu nyingine, imetajwa sehemu moja tu. Utafundisha nini?
Maana hapo unajizonga kwenye mambo ambayo hayamo na hata huelewi kwamba yanatokea wapi, yanaenda wapi. Kwa hiyo jiepushe na masomo ya aina hiyo. Au malaika waliotenda dhambi. Malaika waliotenda dhambi imetajwa mara moja kwenye Biblia. Utapata wapi nyama za kujaza ujumbe wako? Umeelewa eh? Kwa hivyo jiepushe na masomo yasiyo ya kawaida ambayo hajaelezewa, ambayo hayana nyama za kujaza. Tafuta masomo ambayo yana nyama, yameelezewa na maandiko, yapo kwenye andiko la Agano la Kale, Agano Jipya utayakuta. Yapo mengi sana kufundisha. Jambo la pili, yani tunaangalia masomo yasiyo ya kawaida. Tumesema ya kwanza ni yale ambayo hayajaelezewa wazi katika maandiko, mfano ubatizo wa wafu, malaika waliotenda dhambi. Jambo la pili la kujiepusha, masomo ambayo ni wazi kuwa hayatuhusu sasa, yani sisi tulio katika kanisa la leo, kuna masomo ambayo hayatuhusu. Maana yake ni masomo yaliyotokana na tamaduni za kipindi kile. Yalikubalika kwenye tamaduni za kipindi kile, lakini kwetu hayakubaliki. Tumesema masomo ambayo ni wazi kuwa hayatuhusu sasa, hayatuhusu sasa au hayalihusu kanisa la leo. Mfano Paulo anawaandikia anasema kusalimiana kwa busu takatifu. Hebu fikiria leo tunajifunza kuhusu kusalimiana kwa busu takatifu. Lipo kwenye maandiko, lakini je, linatuhusu leo?
Hapana.
Umeona eh? Lipo kwenye Biblia lakini hayatuhusu sasa. Lakini kwa kipindi kile huwezi kujua walikuwa wanafanyafanyaje hiyo busu takatifu. Lakini leo ukisema busu takatifu au ukisema busu, watu wanajua busu ni nini. Haya, sasa hiyo tutaitakasaje sasa? Sijui mpaka iwe takatifu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Kwa tunasema jiepushe, kuna yani tunaangalia kuhusu Biblia, kanuni tatu kuhusu Biblia. Tunasema jiepushe na masomo yasiyo ya kawaida, kwa mfano yale ambayo hayajaelezewa wazi katika maandiko, mfano ubatizo wa wafu, malaika waliotenda dhambi. Namba 2, masomo ambayo ni wazi kabisa kuwa hayatuhusu sasa, mfano kusalimiana kwa busu takatifu. Lingine ambalo halituhusu, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Lingine ambalo unaweza kufikiria halituhusu kwa kanisa la leo, lakini limo. Vipi kuhusu wanawake kufunika vichwa? Linatuhusu sisi wa kanisa la leo? Halituhusu.
Na mavazi yampasayo mwanamke na mwanaume.
Mavazi yampasayo mwanamke na mwanamume, je, yanatuhusu?
Basi hilo yanatuhusu.
Yanatuhusu vipi?
Sasa kwa mfano Zefania avae gauni kwa mfano.
Ni wewe tu ukiweza kuvaa gauni vaa tu, na bado utakuwa umeokoka, na Bwana anapokuona anamuona Yesu ndani yako. Okay, tuendelee. Namba 3, masomo ambayo misingi yake ni andiko ambalo limetumiwa vibaya. Masomo ambayo misingi yake ni andiko ambalo limetumiwa vibaya. Yaani watu wana masomo ambayo lakini ni andiko, wanatumia maandiko vibaya kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hivyo unapaswa kujiepusha na masomo ya aina hiyo. Na yapo mengi sana sasa hivi. Kweli si kweli?
Sana.
Wanatumia maandiko kwa ajili ya faida zao wenyewe. Masomo kama hayo jiepushe nayo. Ehe, kwa hivyo watu wanalewa, tunatumia kidogo. Paulo amesema tunywe kidogo. Sasa unaumwa tumbo wewe?
Na hata kama unaumwa tumbo kipindi kile ilikuwa ndio dawa. Je, umejaribu dawa zote tulizo nazo zimeshindikana, ndio unywe pombe sasa?
Ni tamaa. Tamaa.
Na unajua pombe ya kipindi kile ilikuwaje, ilikuwa na vitu gani mpaka iponyeshe tumbo, na ni tumbo la aina gani? Kuna maswali mengi ya kujiuliza pale. Lakini ni andiko ambalo linatumika vibaya, lakini wanatengeneza somo ili wakutane na haja zao wenyewe na haja zenyewe za kidhambi tu, kutafuta dhambi kuku. Nyingine,
Kuoa wake wengi au kama Ibrahimu,
Suleimani alioa wake wengi, Daudi alioa wake wengi, na alikuwa ni rafiki wa Mungu.
hata kuwa na mchepuko kwa sababu naye Ibrahimu alikuwa na.
Kwa hiyo jiepushe na masomo ya aina hiyo, au yale nilikuwa nasema ya utoaji.
Lutu alilala na mtoto wake.
Kwa hiyo
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni moja, si ndio kanuni ya kwanza ambayo inasemaje? Kanuni ya kwanza, jiepushe na masomo yasiyo ya kawaida. Tukatoa pointi tatu, sawa? Twende namba 2, kanuni ya pili. Chagua masomo makuu. Jitahidi uchague masomo yaliyo makuu kwa ajili ya kuwafundisha watu wako.
Mwalimu, samahani hapo nimechanganya.
Masomo makuu.
Tulikuwa tumeona kanuni tatu.
Kanuni tatu kuhusu Biblia, sawa? Ya kwanza, jiepushe na masomo yasiyo ya kawaida. Mfano tukasema yale ambayo hayajaelezewa, masomo ambayo ni wazi kuwa hayatuhusu, masomo ambayo misingi yake ni andiko ambalo limetumiwa vibaya. Sasa tunaenda namba 2. Kwa hivyo ile ilikuwa ni moja yenye A, B, C. Sasa tunaenda namba 2. Sawa? Chagua masomo makuu. Chagua masomo makuu. Kwa mfano misingi 16 ya imani ni masomo makuu, si ndio? Yaani misingi 16, maana yake misingi yote 16 ya imani ni masomo makuu. Misingi 16, moja
Mungu mmoja aliye hai.
ya kwanza ni ipi?
Mungu mmoja aliye hai.
Mungu mmoja aliye hai.
Maandiko yamevuviwa.
Biblia ni neno la Mungu, maandiko yaliyofufiwa. Misingi ya imani, jamani, unaamini nini wewe?
Yesu ni mwana wa
Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, nenda kwenye YouTube, angalia wimbo wa TAG unaoitwa Misingi 16 ya Imani.
Roho Mtakatifu.
Misingi 16 ya Imani. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji mengi, kufa na kufufuka, wokovu kwa njia, wokovu wa mwanadamu, anguko la mwanadamu. Yapo 16 ndio misingi ya Kipentekoste tunayoiamini. Wachungaji, sorry, nimesema okay, namba 3, husisha masomo ya Agano la Kale. Yaani usiwe mchungaji wa Agano Jipya tu, husisha na Agano la Kale. Tunaangalia kanuni 3 kuhusu Biblia. Wewe kama mhubiri, husisha na Agano la Kale. Wachungaji wengi hawatendi kwa usahihi kuhusiana na Agano la Kale. Wachungaji hufanya makosa mawili kuhusiana na Agano la Kale. Kosa la kwanza wanalolifanya kuhusiana na Agano la Kale, wanahubiri kutoka katika Agano la Kale kana kwamba Wakristo bado wako chini ya sheria zile ambazo ni za Agano la Kale. Wanasisitiza mambo kama kutahiriwa, umeona eh? Na sheria za vyakula, eh? Wanadai ahadi za Agano la Kale ambazo zilihusiana na Wakristo wa Agano ambazo hazihusiani na Wakristo wa Agano Jipya, kama vile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 ambazo ni za Waisraeli tu. Mathayo 10:23.
Kwa hivyo kuna ahadi kwenye Agano la Kale ambazo zinatuhusu sisi kama Wakristo wa Agano Jipya. Lakini kuna ahadi ambazo kwa kweli sio za kwetu, ni za Waisraeli.
Kumbukumbu ya Torati ngapi?
28:7 inasema sasa pale ambapo anazichukulia kama ni kawaida, sawa. Kuna ile hali ya spiritualize, si ndio eh? Kufanya katika roho ya kwamba tunajua adui yetu ni shetani, sawa, na akija Bwana atampiga. Lakini kama ukichukulia kihalisia kama ilivyo, ya kwamba sasa ufikirie kwa mfano tuko hapa kwamba tuna maadui zetu, basi ndio inamaanisha, maana yake ni kinyume na andiko. Sio hivyo. Wachungaji wengi hawahubiri kabisa kutoka Agano la Kale kama nilivyotangulia kusema. Wanafanya kana kwamba Agano la Kale halipo kabisa kwenye Biblia. Wanasahau kwamba Agano Jipya lina nukuu zaidi ya 1100 kutoka Agano la Kale. Nukuu limenukuu 1100 kutoka Agano la Kale. Waamini wanahitaji kufundishwa masomo mengi yaliyoko katika Agano la Kale kama vile uumbaji wa ulimwengu, mfano wa Kristo katika Agano la Kale, mifano ya Kristo. Unaikumbuka eh? Mifano ya Kristo tunaikumbuka?
Ndiyo.
Kwa mfano somo letu lile mapitio ya Biblia namba 1.
Kwenye Agano la Kale.
Mifano ya Kristo kwenye Agano la Kale, mfano wa kwanza kabisa Mwanzo ngapi?
Mwanzo 3:15.
Yeah.
15.
Nyingine
Mwanzo 3:27.
inasemaje?
27, Mwanzo 15, 15, 17.
Inaongelea kuhusu nani?
Mwanamke.
Uzao wa mwanamke.
Uzao wa mwanamke. Mfano mwingine, hii ni nje ya somo letu, lakini nataka nione kweli niliyoyafundisha yapo.
Wingu la moto.
Gharika la Nuhu, mfano wa Kristo. Ingine, mbona anasema mmoja tu?
Saidieni
Yusufu alivyokataliwa hapa, wewe hukuwepo. Abduli ulikuwepo. Mfano wa Kristo
Ndio.
kwenye kitabu cha Esther. Kila kitabu kinamwakilisha Kristo.
Mordekai. Mordekai wetu.
Wewe
Mordekai.
unaotea
Esther, Mordekai wetu.
nathibitisha.
Mordekai wetu tena.
Mordekai si ndo aliyenyongwa?
Mordekai aliyenyongwa. Mordekai. Mjomba wake. Mordekai ndo mjomba wake.
Nini?
Nishapatia.
Lakini sio mfano wa, sio yeye ndio mfano. Nani aliyejitoa kwa ajili ya wengine akasema kama ni kufa nife? Esther.
Lakini kwenye mapitio aliandikwa ni Mordekai.
Aliyeandikisha lile ndo akamwambia Esther, alikuwa ni Mordekai. Esther akasema kama nife na nife, akapeleka taarifa kule.
Basi mwalimu nikosea.
Haya, kwenye kitabu cha Ruthi.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bali
Kitabu kipya.
Nani anaitwa? Ndio umesema
Mkombozi wetu.
Jina lake
mkombozi wetu nini sasa?
kwanza nani
Boaz.
Mtu wa karibu. Au umemsahau yule mtu wa jamaa wa karibu? Jamaa wa karibu ambaye alijitoa kwa ajili ya kumuoa nani? Ambaye ni nani?
Boaz.
Boazi.
Watu washaasha data za kichwa.
Hatari yani, hatari kweli yani.
yanapanda mwalimu, si mimi tunapopambana.
Na mifano ya Kristo katika Agano la Kale, masomo kutoka maisha ya watu na wa Agano la Kale. Yaani mafundisho ambayo kwa nini tujifunze Agano la Kale, ya kwamba tusiseme tusifundishe, yani halituhusu.
Lakini masomo makuu ya Zaburi pia na kadhalika ni mengi sana. Kwa hivyo hatuwezi ukasema hatutofundisha. Kwa hivyo tunapaswa kufundisha Biblia yote, husisha masomo ya Agano la Kale. Hizo ni kanuni tatu za kuhusu Biblia. Sawa? Sasa hebu tuende kwenye kanuni nne za kupanga ujumbe. Tumeanza na kanuni tatu za mhubiri au mchungaji au mtumishi. Tukaja kanuni tatu kuhusu Biblia, twende kanuni nne kuhusu kupanga ujumbe. A, toa mlo kamili. Toa mlo kamili na bora wa kiroho. Toa mlo kamili na bora wa kiroho. Maana yake tunasema balanced diet. Balanced spiritual diet. Sawa? Tunasema balanced diet. Si tunajua balanced diet, eh? Ehe, balanced diet ina nini na nini?
Protini,
Ina
carbohydrates, vitamin, na fats.
Msomi, msomi. Msomi, msomi. Anza tena: carbohydrates, fats, vitamins, protein.
Protein.
Ah, mwanangu unajua kweli protein. I see. Okay. Ndio hivyo. Sasa kwenye upande wa kiroho lazima utoe mlo kamili, sababu unakumbuka Bwana Yesu anamwambia Petro, anamwambiaje? Lisha wanakondoo wangu. Kwa hivyo lazima utoe mlo wenye uwiano, mlo bora, mlo kamili wa kiroho. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia tunahitaji kupanga. Kupanga. Tulisema kule mwanzo, tulisema kuhusu organization, kujipanga, kuwa na mpangilio. Kweli Roho Mtakatifu tunamuhitaji kwa ajili ya ule upako, lakini kujipanga ni sehemu yako. Kuna sehemu ya Roho Mtakatifu na kuna sehemu yako, ile kujiandaa, kujipanga. Wengine wanatumia kizingizio cha kuongozwa na Roho Mtakatifu kama sababu ya kutojipanga, kutokuwa na mpangilio. Si kweli. Panga na andaa masomo yako ya kuhubiri kanisani kabla. Usisubiri mara zote kupata ujumbe siku moja kabla ya kuhubiri. Watu wa namna hii hujikuta wakihubiri kutoka sehemu moja tu ya Biblia kila wakati. Ujumbe ule ule kila wakati. Watu wa namna hii, okay, wanaacha masomo makuu ya Biblia. Panga na andaa masomo ya kuhubiri kanisani. Kwa hivyo ukiwa na mpango mzuri, unajua kwamba okay, sijawafundisha watu wangu kuhusu Roho Mtakatifu kwa muda mrefu. Kwa hivyo unajua ya kwamba okay, Januari tutadili labda na Roho Mtakatifu, Februari mambo ya utoaji. Kwa hivyo hilo kanisa litakuwa na uwiano, halitokuwa kanisa ambalo linajua upande mmoja tu wa Biblia kwa sababu unakurupuka, kwa hivyo huna maandalizi mazuri, kwa hivyo unafundisha jambo lile lile, jambo lile lile. Lakini unakuta kwamba sasa unaweza kufundisha masomo yote yote kwa sababu una mpango. Nataka kufundisha watu kuhusu meza ya Bwana, maana yake ni nini? Unataka kufundisha watu kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni nini? Unataka kufundisha watu kuhusu utoaji, maana yake ni nini? Ushirika, kwa nini tuwe na ushirika? Kwa nini? Yani Roho Mtakatifu uwe na mpango, ndio tunasema. Tafuta mfano wa Mungu wetu, Efeso 5 mstari wa kwanza. Alipanga mambo mengi miaka mingi kabla. Ukisoma katika Waefeso sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Jiulize maswali haya. Ni masomo gani nimekuwa nikihubiri kwa wiki 3 zilizopita? Je, nimedharau au kuacha baadhi ya masomo makuu? Umeona? Wataalamu wengi wamewashauri Kwamba wachungaji au watumishi wawe na muda mwanzoni mwa mwaka wa kufungua na kuomba anapoandaa chakula kamili cha kiroho kwa kanisa lake. Kwa hivyo pale mwanzo wa mwaka, wiki ya kwanza la pili inakuwa ni sehemu ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuandaa, unafanya ni kama mpango kazi wa mwaka huo. Kwa hivyo namuomba Roho Mtakatifu, nataka nifundishe nini? Kwa tayari unakuwa na mafundisho, tayari unaanza kujiandaa mapema yani. Lakini pia unakuwa na nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu kama anataka kusema kitu cha tofauti na watu. Ya kwamba usiwe na mpango basi unajikita kwenye ule mpango, hata Roho akisema jambo la tofauti huwezi kutoka kwenye huo mpango. Hapana. Tuko pamoja. Kisha aorodheshe masomo anayotaka kuyahubiri kwa mwaka mzima. Panga jumbe namba 2. Kwa hiyo tumesema namba 1 ni nini? Toa mlo kamili. Namba 2, panga jumbe kulingana na siku kuu. Tunazo siku kuu, si ndio eh? Tunazo siku kuu. Siku kuu zaweza kumsaidia mchungaji kuchagua somo la mahubiri. Unakuta mchungaji anafundisha kuhusu Pentecost, lakini ni wakati wa Christmas. Anafundisha kuzaliwa kwa Yesu, kumbe ndio wakati wa Pentecost. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo sikukuu zaweza kumsaidia mchungaji kuchagua somo la mahubiri. Wakati wa Christmas, Pasaka na Pentekoste zihubiriwe jumbe zinazoendana na sherehe hizo. Na hiyo ni kiroho kabisa, sio kimwili hicho. Yesu alitufundisha kuzungumzia yale ambayo tayari watu wanayafikiri. Watu walipokuwa wanafikiria Christmas, milango ya mawazo yao inakuwa wazi kwa habari ya somo lile. Umeelewa eh? Ya kwamba mara nyingi watu milango ya fahamu inafunguka kutokana na kile kitu ambacho wanakiwaza sana. Kwa hiyo wakati wa Christmas watu wanawaza kuhusu Christmas. Kwa hivyo fundisha, elezea kuhusu Christmas, ujio wa Yesu, kuzaliwa kwake na vitu vingine kama hivyo. Basi usidharau mlango ule ambao tayari umefunguka na kujaribu kufungua mwingine ambao umefungwa. Yesu alizungumzia utajiri alipokutana na watu ambao wanafikiri juu ya utajiri. Ukisoma katika Luka 12:13. Wakati watu wanafikiri juu ya gharama ya wanafunzi, Yesu alizungumzia hilo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaona mlango ulio wazi kwenye fahamu za watu, kwa hivyo anafundisha jambo lile. Tuko pamoja eh? C, panga mfululizo wa jumbe kama vile karama za Roho Mtakatifu. Panga mfululizo. Kuna jumbe zingine lazima ziwe na mfululizo labda wa wiki 2, 3 hadi mwezi au miezi miwili. Sasa kuwa na mfululizo, usiwe mtu ambaye umeanzisha topic ya karama za Roho Mtakatifu alafu huko katikati unaingiza tena jambo lingine. Hebu iwe na mfululizo mzuri, pawe na mpangilio mzuri. Tunapozungumzia mfululizo hapa tunamaanisha mfuatano wa jumbe zinazohusiana. Kwa mfano, mchungaji anaweza kuwa na mfululizo wa jumbe 9 juu ya karama za Roho Mtakatifu. Kuhubiri mfululizo wa jumbe kama mfululizo wa jumbe kutokana katika kitabu cha Yohana ni njia mojawapo ya kuwapa washirika mlo kamili. Umeelewa eh? Ya kwamba huwakatizi kabla, yani wameanza tu karama za Roho Mtakatifu, alafu unaanza ziko 9. Ya kwanza ni hii, kabla hawajaingia ya tatu ushakata. Wanashaanza kujiandaa kula mlo ule ili waumalizie, umeshaukata. Hapana, sio vizuri. Kanuni ya 4 ni kwamba fuata uongozo wa Roho Mtakatifu. Muhimu sana. Fuata uongozo wa Roho Mtakatifu. Zingatia kupanga jumbe zako kabla, lakini pia zingatia kufuata maongozi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mipango yako iwe kama udongo laini wa mfinyanzi, isiwe kama chuma. Kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwenye mpango wangu, ni kama chuma. Hapana, iwe kama udongo laini wa mfinyanzi. Roho Mtakatifu akitaka kuingilia kati anaweza kaingia wakati wowote. Maana yake katika kupanga kwako uruhusu Roho Mtakatifu kukuongoza. Paulo alipanga kwenda Bithinia, lakini Roho Mtakatifu hakumruhusu. Badala yake akamuongoza kwenda wapi? Makedonia. Je, mhubiri aweza kuhubiri ujumbe wa tofauti na ule ambao alishauandaa? Swali hilo.
Je, mhubiri aweza kuhubiri ujumbe ambao ni tofauti na ule aliyouandaa? Bila shaka anaweza, kama Roho Mtakatifu akimuongoza kufanya hivyo. Umeandaa ujumbe kabisa, umeuombea, umekuja kanisani, labda ni kipindi cha kuabudu, Roho Mtakatifu anakuambia fundisha, fundisha hili. Huwezi ukagoma ukamwambia Bwana we, nishafunga na kuomba, nishauombea huu, nitang'ang'ania huu. Utauona ukame, utajuta yani. Utakutana na ukame, yani mio kama jiwe, kwa sababu hukumtii Roho Mtakatifu. Haleluya. Okay, kuna swali mpaka hapo
Mwalimu, nilikuwa nataka nijue.
kuhusu ujumbe wa mhubiri? Ndio.
Kwangu mimi nilikuwa na katika nilipata kufahamishwa kwenye hizo sikukuu, masomo yanayoendana na sikukuu kama Christmas, Pentecost, Pasaka. Nilikuwa naomba kufahamu kwamba unaweza kufundisha baada ya Pentecost ikishaisha, yani umesoma umefundisha, lakini miezi inayoendelea hapo katikati unaweza ukalifundisha somo ili watu wazidi labda kuelewa.
Ndio. Unaweza. So ndio maana tukaongelea kuhusu mfululizo. Kwa unaweza kuanza wiki labda mbili kabla ya Pasaka. Wakati mwingi inakuwa kama wiki, mwezi mzima unaweza kufundisha kama masomo bado yapo. Sawa? Mfululizo.
Labda mimi mwalimu, swali langu liko kwa huyu mtu wa ujumbe au mchungaji. Je, ana kwa mwezi mzima anatakiwa asimame mara ngapi madhabahuni?
Asimame mara ngapi kwa siku au?
Kwa mwezi, kwa sababu kuna Jumapili 4 na kuna vipindi vya katikati. Je, ni sawa akasimama vyote yeye peke yake madhabahuni?
Kama anaweza, anaweza vyote.
Kama anaweza.
Kama anaweza, anaweza kusimama vyote. Akasimama kwenye Jumapili, akasimama Jumatano, akasimama mikesha yote, akasimama semina zote, akasimama kila kitu. Anaweza. Lakini sio vizuri. Kuna kitu kinaitwa burn out, kuchoka. Ni mwanadamu bado. Kwa hiyo kama ndio maana Musa mkwe wake Musa alipoona Musa anavyofanya kazi akamwambia hii sio nzuri. Tafuta watu, tunaita job delegation. Ndio maana una wazee wa kanisa, kazi yao nini? Kazi yao nini? Wachungaji wasaidizi, kazi yao nini? Kwa hivyo gawa majukumu. Ndio maana una viongozi wa vijana, ndio maana una viongozi wa mama. Siku za mkesha wape nafasi viongozi kama hao. Ndio hapo pia unakuwa unawatrain, ndio njia moja ya kuwatrain. Ndio njia moja ya kuwatengeneza kina Yoshua. Kwa nini uhubiri Jumatatu hadi Jumapili ni wewe unahubiri? Nakuta mtu mwingine ana ibada tatu Jumapili, ana ibada 3 hadi 4 Jumapili tu, alafu zote anasimama. Asimame ya vijana ile ya saa 12 hadi saa 12 hadi saa 2 ibada ya vijana anasimama yeye. Asimame ile ya saa 3 hadi saa ngapi? Saa 5 ya Kiswahili. Asimame ya Kiingereza, asimame na ya jioni, ibada zote 4. Alafu Jumatatu yupo kwenye ibada ya vijana. Alafu unataka kufa haraka. Huo mwili bado una roho inaweza kuwa rathi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili bado unahitaji. Huu mwili ni mwili tu unahitaji, sio roho hii. Kwa hivyo unahitaji kupumzika. Kwa hivyo sio advisable. Unapaswa kuwa na watu na kuwaamini watu, waamini watu. Ukiona wachungaji kama hao hawaamini watu, wanafikiri oh, nikimpa nafasi atajulikana, atapendwa na watu kuniliko, atapokea zawadi, atafanya nini? Yaani vitu vya ajabu ajabu. Mpe nafasi, wape nafasi vijana, ndio maana wapo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hivyo sio dhambi. Kwa hiyo akifanya hivyo, hiyo sio dhambi, ila ni udhaifu.
Moja kwa moja huo ni udhaifu. Sababu kwa nini una wachungaji wasaidizi? Kwa nini una vijana? Kwa nini una wazee wa kanisa?
Kwa kumbe
Ili wakusaidie.
viongozi ambao wanaochaguliwa ndani ya kanisa, ukiwa kiongozi moja kwa moja unajua kwamba una kazi ya kufanya na mchungaji.
Ndio maana yake, ndio maana kiongozi. Maana yake kama ni kiongozi wa vijana, unamsaidia mchungaji kwa ajili ya kuchunga vijana. Kama ni kiongozi wa wanawake, unamsaidia mchungaji. Hiyo ni kazi ya mchungaji awachunge, lakini sasa unamsaidia kwenye nafasi hiyo. Unaona, unamsaidia kwenye watoto, unamsaidia. Kwa hivyo wote, nyote ni wasaidizi wa mchungaji. Na nyote hizi sifa zinawahusu, ikiwemo na sifa ya kufundisha. Unapaswa kuwa na uwezo wa kufundisha.
Na swali nahitaji kuuliza, kwa mfano umeandaa somo, sasa katika lile somo unatakiwa usimame katika idadi ya maandiko mangapi?
Okay, leo hatujifunzi kuhusu, kuna somo hili la homiletics na kuna somo lingine linaitwa hermeneutics. Sasa hermeneutics unaangalia ujumbe, jinsi ya kuandaa ujumbe. Sasa hatuangalii hilo. Ya kwamba kuna aina nyingi za jumbe. Kuna ujumbe kwa mfano tunaita topical. Topical maana yake ni ujumbe ambao unatokana na topic, unachukua topic. Kwa mfano unasema wokovu. Hiyo ndio jumbe langu. Kwa hivyo unatafuta maandiko yote, iwe ni Agano la Kale, unaweza kuwa na maandiko mengi yanayoelezea. Lakini kuna lingine tunaita kwa mfano expository sermon. Hiyo inatoka na exposure, kwa una expose, unachukua andiko hili moja, halafu unalichambua, unalichambua, unalichambua. Kwa hiyo unakuwa na andiko hili moja, lakini unaweza kukaa lisaa lizima unahubiri andiko hilo moja. Huo ni ujumbe wa aina yake. Kwa hiyo ziko aina nyingi nyingi, kwa hiyo inategemea na kwamba ni ujumbe wa aina gani unaotoa. Umeelewa eh? Kwa mfano kwenye unafanya uinjilisti nje, sawa? Ni mwinjilisti umeitwa kwa ajili ya kuhubiri mkutano wa nje, crusade. Huwezi kuwa na maandiko zaidi ya mawili. Yaani kizidi sana ni mawili. Sababu pale sio Bible study unahubiria watu wa dunia. Unasoma mstari mmoja tu, halafu unapiga injili. Sasa unaweza kuwa unaigiza maandiko mengine kule kama kuyataja tu. Lakini sio kwenda tusome, haya tuende tusome huku. Maana yake hapo sasa unaifanya kama vile ni ibada kanisani, wakati si kweli. Lengo lake pale ndio maana tulisema wajue watu wako. Unawajua watu gani? Watu wenyewe hata Biblia, watu wangapi wanabeba Biblia kwenda mkutanoni? Wachache. Ni wale wa kanisani, inawezekana ni kwa sababu wametokea kanisani ndio wamekuja mkutanoni. Ni wachache watakuwa na muda huo wa kufungua. Kwa hivyo unasoma andiko moja ambalo hilo ndio litakuwa kama msingi, alafu unapiga injili.